Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii ya Jicho la Utume, nikukaribishe tena katika kipindi hiki maalum kabisa cha somo la pekee, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema siri ya maendeleo. Siri ya maendeleo, sio siri za maendeleo, mpenzi mtazamaji, sio siri za maendeleo, ni siri ya maendeleo. Kabla hatujaendelea somo letu ili tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa neema yako na upendo wako. Umekuwa mwema katika maisha ya msikilizaji wangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwa kila mmoja wetu. Umetupitisha katika changamoto mbalimbali, ukatufanya kuwa imara na kutusafisha kama dhahabu inavyopitishwa kwenye moto. Tujalie neema yako tunapoenda kuiangalia siri hii kubwa sana ya maendeleo tuweze kuielewa. Mjalie msikilizaji wangu masikio ya kimwili na ya kiroho ili akaweze kuelewa nini ambacho unatamani kueleza katika somo hili. Na ombi langu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na mimi ni mwinjilisti Amos Malimi ya ambaye ninakuletea somo hili na siri ya maendeleo, siri ya maendeleo. Bila shaka umekuwa ukijifunza na huenda umekwisha kujifunza mambo kadhaa na umefundishwa siri kadhaa. Ninajua umejifunza vitu vingi, lakini ninataka tu nikueleze habari ya siri moja, siri moja tu ya maendeleo, siri ya maendeleo, siri ya maendeleo. Siri hii ya maendeleo ni nini? Mpenzi mtazamaji, siri hii ya maendeleo kubwa kabisa ni maombi. Siri ya maendeleo hii ni inaitwa maombi. Maombi ni siri ya maendeleo, ni siri ya maendeleo. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 62, sura ya 62, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 62, Zaburi sura ya 62 na mstari wa 8. Zaburi 62 mstari wa 8, mstari wa 8, kuna maneno mazuri sana hapa yanazungumza. Zaburi 62 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Mtumishi wa Mungu mtunga Zaburi kwenye Zaburi hii ya 62 anatutia moyo. Mungu katika fungu hili la Zaburi 62 fungu la 8 anatuambia enyi watu, watu hazungumzi na ng'ombe, hazungumzi na mbuzi, anazungumza na watu. Kwa hiyo fungu hili linakuhusu wewe uliye mtu, na ninaamini unanitazama hapo, wewe ni mtu, maana hakuna paka anaweza kutazama somo hili katika YouTube hii, hawezi kutazama katika video hii paka, ng'ombe, mbuzi. Anasema enyi watu, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Biblia inazungumza hivyo kwamba Mungu ndiye kimbilio letu. Hamna kimbilio lingine lolote. Zipo changamoto huenda umekuwa ukipitia, changamoto za magonjwa, changamoto za kukosa wachumba, changamoto za maendeleo ya kiuchumi, changamoto za maendeleo yoyote unayoyahitaji katika maisha yako. Siri pekee ya maendeleo hayo ni kumgeukia Bwana, ni kumtumaini Bwana, kugoja katika subira, kumtumaini yeye, kumtegemea yeye. Anasema kwenye hili fungu la 8 kipengele kinachofuata, anasema Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Haijalishi una cheo gani, haijalishi ni waziri, wewe ni kiongozi mkuu wa serikali, kiongozi mkubwa wa dini. Siri kubwa ya uongozi wako, siri kubwa ya maendeleo katika jambo lolote ni maombi, kumtumaini Bwana. Kuna maneno machache nayasoma kwenye kitabu hiki kinaitwa Mfalme Anakuja. Hii ni sehemu ya kwanza. Nitakusomea ukurasa wake wa 80, ukurasa wa 80, ukurasa wa 80. Kuna maneno yanasema hivi: kama tunahitaji kufanya maendeleo katika maisha ya kimbingu, sharti tuwe katika maombi mengi.
Wakati ujumbe wa kweli ulipohubiriwa kwa mara ya kwanza, tulisali sana. Hii hata wewe kama ni muumini kwa sasa, wakati unabatizwa ndio unaingia kanisani, wakati ule, yani mambo ni moto, ulisali sana. Mara kwa mara sauti ya maombi ya upatanisho yalisikika kutoka katika chumba, katika banda, katika bustani ya matunda au katika kijisitu fulani. Kila mara tulitumia wakati katika maombi ya dhati, kwa pamoja au wawili au watatu, tulidai ahadi. Mara kwa mara sauti ya kulia ilisikika, kisha sauti ya shukrani na nyimbo za sifa. Sasa siku ya Mungu imekaribia sana kuliko pale tulipoanza kuamini, na hivyo tunapaswa kuwa makini zaidi, kukereketwa zaidi na wenye juhudi zaidi ya zile siku za awali. Hatari kwetu leo ni kubwa kuliko wakati ule. Mwandishi anajaribu kutukumbusha nyakati ambazo tunapokea imani. Nazungumza na watu ambao wameshapokea imani. Kuna wakati wanaingia katika imani. Kuna wakati ule ulipoingia katika imani ulikuwa unaomba sana. Unaomba asubuhi, unaomba mchana, unaomba jioni, unaomba Mungu akulinde. Lakini leo umetelekeza maombi. Umetelekeza maombi. Na shetani anafurahi kwa sababu umetelekeza maombi, kwa sababu unapotelekeza maombi ndipo unapoanguka. Unapotelekeza maombi, unapomtelekeza Mungu, unaacha kumtumainia, unatumainia nguvu zako, ndipo unapoharibikiwa. Anaendelea kutuambia katika aya inayofuata, anasema ilikuwa katika saa za maombi ya faragha ambapo Yesu akiishi hapa duniani alipokea hekima na uweza. Hebu vijana wafuate kielelezo chake katika kupata nafasi tulivu alfajiri na jioni kwa ajili ya kuwasiliana na Baba yao aliye mbinguni. Vile vile siku nzima na wainue mioyo yao kwa Mungu. Katika kila hatua ya njia yetu anasema, mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, usiogope, mimi nitakusaidia. Maneno haya yameandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 13. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, kwa hiyo usiogope. Usiogope. Yesu alitumia wakati wake vizuri kama kielelezo na mfano wetu, nasi hatuna budi kuiga nyayo zake, kufuata nyayo zake. Yeye alipoamka alfajiri aliomba, katika saa za mchana aliomba, jioni aliomba ili apate nguvu. Tunaaswa vijana, kina mama, wanawake, kina baba, wote waingie katika programu ya maombi. Omba kwa ajili ya mambo yanayokusibu katika familia. Ombea watoto wako shuleni wanapoenda. Omba wanapoenda kazini, mme wako, mke wako. Omba kwa ajili ya majirani. Omba. Omba. Hii ndiyo siri ya maendeleo. Hii ndiyo siri ya maendeleo. Anaendelea kusema katika kitabu hiki cha Mfalme Anakuja sehemu ya kwanza, anasema kama watoto wetu wangeweza kujifunza somo hili mapema katika miaka yao ya awali, wangekuwa na upya wa maisha na uwezo, wangekuwa na furaha na burudani katika kuishi kwao. Hebu moyo wako na uvunjike kwa kumhitaji Mungu, kwa ajili ya Mungu aliye hai. Maisha ya Kristo yameonesha kila ambacho ubinadamu waweza kutenda ukiwa umefanywa mwenza wa asili ya kimbingu. Yote ambayo Kristo aliyapokea kutoka kwa Mungu tunaweza kuwa nayo pia. Hivyo omba ili upokee, ukiwa na imani ya Yakobo yenye subira, ukiwa na msimamo usioyumba wa Eliya. Dai kwa ajili yako yote ambayo Mungu ameahidi. Ni ahadi za Mungu hapa tunakumbushwa kuzidai.
Unadai kwa subira kama alivyofanya Yakobo. Unadai kwa subira, kwa ujasiri, bila moyo wa kuyumba, kwa ujasiri mkubwa kama alivyofanya Eliya. Wote tuna kumbukumbu vizuri ya Eliya. Mungu akitujalia tutakuwa na hili somo huenda hapo mbele kuhusu imani ya Eliya, namna ambavyo alimtumikia Bwana, namna ambavyo alidai ahadi zake. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua haikunyesha kwa miaka 3 na nusu. Miaka 3 na miezi 6 hamna mvua kunyesha kwa sababu ya maombi. Lakini pia aliomba, wakati huo ulipofika mvua ilinyesha kwa maombi. Eliya alikuwa mtu kama wewe, alikuwa mwenye udhaifu kama sisi, lakini kwa sababu alikubali kuunganishwa na Mungu alifanikiwa. Hii ndiyo siri ya maendeleo na siri ya mafanikio. Ruhusu maono yenye utukufu ya Mungu yajaze mawazo yako. Hebu maisha yako yafumwe kwa viunganishi vinavyokuunganisha na maisha ya Yesu. Yeye aliyeamuru kwamba nuru ing'ae gizani yuko tayari kung'aa moyoni mwako, kukupa nuru ya ujuzi na utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atachukua mambo ya Mungu na kukuonesha wewe. Kristo atakuongoza hadi katika kingo za umilele. Unaweza kuona utukufu nyuma ya pazia na kufunulia watu ukamilifu wake ambaye daima anaishi ili kufanya upatanisho kwa ajili yetu. Kristo atakuongoza hadi katika kingo za umilele. Narudia maneno haya. Unaweza kuona utukufu nyuma ya pazia, nyuma ya giza unaona mwanga. Mahali ambapo watu hawawezi kutadhamia kwamba ungeweza kutoboa, mahali hapo ndipo unafanikiwa. Mahali ambapo watu wengine wanasema haiwezekani, wewe unayemtumaini Mungu unasema kama ambavyo Yesu alisema wakati wanafunzi wametilia mashaka juu ya kupokea ufalme wa Mungu. Anawaambia yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yanawezekana. Ruhusu moyo wako ili Yesu akae ndani yako. Ruhusu maono yenye utukufu ya Mungu yajaze mawazo yako. Ukiruhusu mawazo ya Mungu yajaze mawazo yako, unakuwa mshirika wa kimbingu, unakuwa mshirika wa kiungu. Huenda unajiuliza, ninakuwaje mshirika wa kiungu? Nikusomee kidogo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15. Ni Yohana sura ya 15. Kama na Biblia yako unaweza ukaifungua. Sura ya 15 Yohana, sura ya 15, sura ya 15 ya Yohana, sura ya 15 ya Yohana, mstari wa 7 anasema hivi, mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Haleluya. Kuna kanuni mbili hapa za maombi, kwamba ukitaka uombe kwa Mungu jambo na lijibiwe, kanuni hizi mbili ni za muhimu sana. Moja ambazo zinazungumzwa kwenye hii aya ya 8 kwenye hiki kitabu cha Yohana sura ya 15, anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kanuni ya kwanza, kaa ndani ya Yesu. Kanuni ya pili, maneno ya Yesu yakae ndani yako. Hapo anasema yeye mwenyewe, omba lolote, anasema utatendewa. Utatendewa. Omba lolote utatendewa. Utatendewa. Kwa sababu umetengeneza mahusiano yako na Mungu. Yesu Kristo ni rafiki yako. Anachokuelekeza unatenda. Maneno haya kukaa ndani yako haimaanishi kukariri herufi za Biblia. Hapana.
Sizungumzi habari ya kukariri herufi za Biblia, usinukuu vibaya. Nazungumza habari ya kuyaweka maneno ya Mungu moyoni. Namaanisha kuyaamini na kuyaishi, kuyatendea kazi. Usione shaka yoyote, usione shaka. Ahadi zake uziamini. Unapoomba jambo, maneno yake yale aliyoahidi katika neno lake uyaamini, hapo litatokea unaloomba. Leo hii watu wanatangatanga, wanatafuta watu wawaombee, wanaenda kwa nabii huyu, kesho wanaenda kwa nabii huyu, kesho kutwa wanaenda kwa nabii huyu. Wanatumia gharama kubwa, wanasafiri mkoa mmoja hadi mwingine, nchi moja na nyingine. Wapendwa, Yesu yupo kwa ajili yako. Ahadi hii haijawekwa tu kwa wachungaji. Anasema mkikaa ninyi, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hapa haambiwi mchungaji, haambiwi padri, anaambiwa muumini anayemwamini Yesu. Je, wewe huna sifa ya kumwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, omba na maneno yake yakikaa ndani yako, maana yake unaweza kuyatumainia. Omba, utatendewa. Utaomba ugonjwa, Mungu atajibu maombi yako. Utaomba juu ya ufaulu wa mitihani yako, Mungu atajibu maombi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno lake limekaa ndani yako na wewe umekaa ndani yake. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana unapopanga kumtumainia Bwana katika njia zako.